Maana Mungu system yake ni hii, akikuita ukose kuitika, anatumia gift fulani kuongea na mara ya pili. Na Paul akiongea kwenye Hebrews chapter 12 verses 1. Tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mizigo mizito na dhambi ili ile ituzingayo kwa upesi, na tuzipige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele zetu. Paulo anaongea habari ya mambo kama mawili ama matatu ambayo kama Mkristo lazima ujiangalie. Ametaja kitu kinaitwa mzigo na kitu kinaitwa dhambi, na hizo ni vitu mbili tofauti. Biblia isema ya kwamba tuweke kando kila mzigo mzito wa dhambi. Inasema mzigo ni kando, alafu pande nyingine tuangalie dhambi. Na hizo ndizo vitu mbili zitafanya watu wengi wawe disqualified kuingia. Na imefanya watu wengi sasa pamoja na kukimbia hawatapewa taji. Bwana asifiwe. Kwanza hata afadhali dhambi, maana dhambi inakutoa immediately. Mtu akifanya dhambi anaondolewa straight. Lakini mzigo utakimbia naye. Sasa ile aibu itakuwa ni siku ya kupewa taji. Ndivyo utaambia kwamba pole, haukukimbia vizuri maana ulikuwa na mizigo kwa mabega. Kwa hivyo na Mkristo ni vizuri kuelewa mzigo ni nini, dhambi ni nini. Dhambi hakuna haja ya kuelezea, maana kila mmoja anajua. Dhambi ni ile mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu, ile ambayo amesema, na ingine akataja kwenye zile amri zake 10 ambayo alipea wana wa Israeli ya kwamba usiue. Kwa hivyo ni kusema kwamba mtu akiua anafanya dhambi mbele za Mungu na wanadamu. Dhambi si mzigo, I mean kuua si mzigo, kuua ni dhambi. Na dhambi, sasa mnajua kuua katika New Testament imetajwa na njia nyingine. So Old Testament ilikuwa ni mtu ageua life akate mtu shingo, damu imwagike, alikuwa anahesabiwa amefanya dhambi maana amemwaga damu ambayo haina hatia. Alafu sasa katika New Testament ni shuki. Shuki wakati wote ambapo utakuwa naye katika moyo wako utatenda dhambi now and then. Maana mikono yako Mungu anaona iko na dhambi na damu. Na mikono iliyo na damu ni kusema chochote ambacho inaguza basi kinanajisika, na mwenye kutenda jambo hiyo anahesabia kwamba ni mtenda dhambi. Lakini mizigo ni kama ile mambo ambayo nitakayo kukutajia hapa. Maana ndiyo imesema hapa, pamoja na kuzungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando. Kwa hivyo ni kusema uangalie kabisa, usijione uko na kitu moja cha hizi, maana ukiwa nacho kitakutupa nje. Aidha kikufanya ukose kukimbia umalize, ama pamoja na kukimbia ukigia pale uambie basi pole au kupata kitu. Mnajua kuna watu ambao wanakimbia, unakuta mtu ameenda mailo kama 12. Wale ambao wanaenda masafa marefu, lakini akifika kule anakuta mpaka hata wale ambao walikuwa wanaambia watu malizeni waliondoka zamani. Wakati nilikuwa katika shule nilikuwa mkimbiaji, lakini si mkimbiaji mzuri. Sikuwa ninaenda katika kule berebere, nilikuwa nyuma nyuma. Sasa tukizunguka hata kaba imeondolewa na wale ambao wanashika watu mkono wako katika shughuli zao. Ukweli ni kwamba umemaliza mara 5 lakini hauna kushangiliwa. Lakini kuna wale ambao walikuwa wanamaliza wanashangiliwa kushangiliwa. Sasa hivyo ndivyo itakuwa heaven. Kuna watu ambao wako kwenye barabara, wako kwenye uwanja wa ukimbiaji, lakini tukifika mbinguni watakuwa so frustrated. Na Daniel ameongea habari zao kwenye Daniel chapter 12 verses 1 kwenda chini. Amesema ya kwamba kuna watu ambao watafufuliwa, lakini kusudi lao la kufufuliwa ndivyo wahaibishwe na wadharauliwe milele na milele. Bwana asifiwe. Si kama umeshawahi kusoma hiyo scripture, Daniel akiongea watu watafufuliwa pande mbili. Kuna wale watafufuliwa ndio waweze kupokea furaha, waishi katika amani, wapewe taji na wafurahie, maana watakuwa wameng'aa kama nyota za mbinguni. Alafu kuna kundi lingine la pili, kusudi la kufufuliwa litafufuliwa purposely liweze kudharauliwa na kuaibishwa milele na milele. Na ni wale wote ambao walikimbia, lakini walikimbia kwa njia mbaya. Haleluya. Kwa hivyo nikusema sasa, hata ukijiona kwa kanisa usijipatie furaha 100%. Inategemea unakimbia kwa njia gani. Maana kuna watu ambao sasa wako kwenye kanisa lakini mbele za Mungu ni chukizo. Pamoja na kuwa kwenye kanisa ni kusema lazima niwe na ile jambo litafanya niweze kuwa kati ya wale watakao ingia ndivyo waweze kung'aa kama vile nyota zinaongea kule. Kwa hivyo wakimbiaji ni mara mbili. Na ukiona kwamba ati sasa uko kwenye hii race, jiangalie kama uko na mzigo, namba 2 uko na dhambi. So ni kusema ujiona uko kwa kanisa, wewe unasema uko na ushuhuda, tunakuhesabu kama church member, wewe ni mhubiri kama sisi, hata uko kwenye pastoral team, leadership ya kanisa kama kule, wengine mko katika ile mambo yote kwaya kama hii, lakini huwa unajijua niko na dhambi ama mzigo. Mzigo nitakuelezea ni nini. Ujue sasa pamoja na kukimbia nitaingia, lakini nitashikwa mkono nionyeshwe kundi la kuhaibishwa. Uniambie sasa kutakuwaje? Na hapa ndipo unaona sasa Paul akiongea kwa lugha nyingine alisema huwa anaogopa sana asije akaonyesha watu wengine njia waingie na yeye atupwe. Paulo alikuwa anamaanishaje? Unaweza kuwa na calling, unahubiria watu wanatetemeka, unawaonyesha hii ndio njia, lakini utupwe. Uambie sasa ulionyesha watu njia, lakini kweli ni kwamba hautaingia, haukukaa kwa njia mzuri. Ogopeni dhambi, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Hapana ogopa dhambi, maana hakuna mtu anakuona ukifanya. Ogopa Mungu, maana kuna wingu la mashahidi linakuona, linakushuhudia vile unaongea, vile unatenda na vile unakanyanga. Wanajua ulikanyanga kwa njia gani. Alikanyanga, lakini alikanyanga kwa njia ya dhambi. Amekanyanga kwa njia gani? Amekanyanga ako kwenye safari ya imani, lakini kweli ni kwamba, ama shida iliyoko ni kwamba ako na mizigo kwenye maisha yake. Kwa hivyo sina haja ya kuelezea habari ya dhambi ni nini, maana kila mmoja anajua. Kanisa tumekomaa, lakini kweli ni kwamba mizigo ndio nitakutajia. Kitu cha kwanza ambacho unafaa kujua kama uko na mzigo ni wakati ambapo mpaka sasa ungali unapambana na roho ya wivu. Wivu si dhambi, wivu ni mzigo. Ndivyo unaona kwamba kuna watu ambao wenye wivu lakini wanatumiwa na Mungu 100%. Kwanza akiona vile watu wamebarikiwa, mpaka anasikia kutetemeka, mpaka jasho inajitoa kujitoa, na ni yeye ataongoza ibada sadi. Lakini aliona watu Friday na Saturday vile wanatembea vizuri, wamebarikiwa, wanaongea uzuri na wamefanikiwa kule nje. Lakini unasikia ndani yako mpaka kinyongo kinakuzuia kuomba. Ukikuja hapa on Sunday kwenye madhabahu unatumiwa kama kiberiti. Unawakisha moto kuwakishwa hapa. Ukituambia tuibe, we hakuna mtu ambaye anasimama na miguu yake. Tunaanguka chini. Tunaanza kutabiria kwa viti. Lakini ndani yako ni nini iko? Ni wivu. Ndivyo ninakwambia kwamba mzigo haizuilii utumiwe na Mungu. Ile kitu itakuweko itakuzuia kupiga bio kama vile ambavyo inavyofaa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna watu ambao ni kama vile nimesema, Paulo alisema naogopa nisionyeshe watu njia. Kuibisha watu mpaka wanaanguka hapa, mpaka wanatoa jasho, wengine wanatabiri, ni kuonyesha watu njia. Mpaka wanasema hiyo kawimbo imenibadilisha sana. Maana kuna watu wanabadilishwa si mahubiri, hata tukihubiri hapa watabadilishwa, lakini vile tutaongoza praise and worship, unasikia hiyo imeleta deliverance kwa mtu. Kwa hivyo ndivyo unaona wale unatumika, please tumika seriously. Hapana sema lazima watu waponywe maana mhubiri amemaliza. Watu wanafaa kuponywa wakati wa praise. Watu wanafaa kuponywa na kwanza wakati wa praise unafaa watu wakiimba hapa na kuabudu, unaona wenye dhambi wanatokea hapa mbele wanainua mikono juu, niye ndiye kuhonoka. Maana sasa wewe mwenyewe umeshika roho wa Bwana vizuri na umekamata calling yako barabara. Lakini pamoja na hayo jiangalie, Usije ukatumiwa kwa njia hiyo kuokoa wengi, lakini ndani yako uko na nini? Mzigo ya wivu. Kwa hivyo kama unajua wewe ni wenye wivu, uandike wivu si dhambi, wivu ni kamuzigo. Wewe unatembea naye hapo, na shetani anajua kwamba wewe endelea tu, maana anajuaga the more as long as uko na mzigo ndani yako hautaingia. Anajua katika ile rap ya mwisho itakulimit, utafugiriwa nje. Mtu aliye na wivu, wivu inakuwa na combination ya kitu kinaitwa kutosameheana. Ukisikia mtu anasemaga ya kwamba mimi nasikia kusamehe mtu fulani, nasikia siwezi, mtu huyu ni kusema kuna roho fulani iko nyuma yake inaitwa wivu. Mtu yeyote ambaye hana wivu, kusamehe ni kama kufumba na kufumbua macho. Bwana asifiwe. Huwa una react namna gani ukiona your sister amefanikiwa? Unaangalia unaona kwamba vile ambavyo alikuja leo sio vile ambavyo alikuwa last week. In fact kuna progress. Either amerebeka kidogo, ana nguo mpya, amebadilisha, na kuna wengine paka wanasikia wivu kwa sababu ya mtu kunona peke yake. Na kunona ni chakula. Na mnajua wivu Kain alikuwa naye, lakini alikuwa so close to God. Alikuwa karibu sana na Mungu. Maana wivu si dhambi. Mwenye dhambi Mungu hawezi kumkaribia hata kidogo. Maana mnajua hata wakati Yesu alikuwa kwenye msalaba, yeye mwenyewe alipopigiliwa misumari akibeba dhambi za ulimwengu, Mungu mwenyewe na ni mtoto wake wa kipekee aliangalia kwingine. Alisema siwezi angalia. Paka Yesu akasema Eloi Eloi lama sabakithani, Bwana wangu, Baba yangu, kwa nini umeniacha? Maana Yesu aliangalia akaona uso wa Baba umeangalia kwingine, akawa so painful, akasikia uchungu mpaka akaona sasa imekuwa too much, mpaka akasema Eloi Eloi. Na ni mwana wa Mungu ambaye ni wa kipekee, alitembea kwa njia ya haki hapa duniani, lakini tatizo ni wakati dhambi za ulimwengu zote alizishukua akajiwekelea. Mungu akasema dhambi siwezi angalia. Kaini tunaona ya kwamba alikuwa karibu sana na Mungu mpaka Mungu alimwambia nataka sadaka kutoka kwako, dhabihu. Hakutuma malaika kwa Kaini na Abel, aliwaambia nataka dhabihu, nataka sadaka munitolee, kila mmoja aende akatoe. Mtu ambaye Mungu anaongea na yeye mdomo kwa mdomo haikuwa mchezo, lakini Kain alikuwa na mzigo unaitwa wivu. Nawe ningetaka nikwambie, ukiwa na wivu ni kusema mtakuwa na mnaongea na Mungu uso kwa uso. Hata ni wewe utakuwa unatuletea ripoti every day. Mungu alinitokea na ndoto saa 11 nikiomba. Na sisi tunakwambia akasemaje? Unatupatia ujumbe mpaka tunatetemeka hapa wote. Kwa nini? Maana sasa mzigo Mungu hakuwagi na shida naye. We sasa ukiwa hapa umebeba mzigo wa paper bag for example. Kuwe na watu wawili wako hapa. Umebeba paper bag ya sukari kila moja, unga, ngano, nyama, kila kitu. Kamuzigo kakubwa wewe mwenyewe weke kwa mabega. Na mtu mwingine muwe muko wawili hapa, amejipaka matope yeye mwenyewe padi zote mpaka ukimwangalia kutoka chini mpaka juu. Ni nani ambaye utaona ako na sura mzuri? Ni mwenye mzigo ama ni mwenye matope? Mwenye mzigo ako na sura mzuri, maana mzigo haina problem, ni ka paper bag ya white. Kwanza ni nzuri, lakini problem iko na vitu ndani. Lakini mwenye matope mpaka utaongea ukiwa bali. We angalia vile ako na, hata kama ni mtoto yako ako na matope, utamkataa, utamwambia sitaki anikaribie. Sasa hivyo ndivyo inakuwaga kwa Mungu. Mungu wakati uko na wivu anaona uko na mzigo. Na mzigo haina problem, ni huruma tu anakuhurumia. Lakini dhambi ni matope, hawezi kukukaribia. Anasema mtoto wangu ni mzuri nampenda, lakini ako na matope, kwanza akajioshe. Na hivyo ndivyo mnaona kwamba kwa Kain, Mungu alimwambia Kain na Abel ndugu yako, ningetaka mnitolee dhabihu. Kila mmoja aende akatoe, na Mungu hakucheza na wao, angeipokea. In fact, kama Kain angetoa kwa njia mzuri, angeipokea. Na aseme ya kwamba basi mama, maana imetolewa na imetolewa kwa njia mzuri, nimeipokea. The problem ilikuwa ni kwamba Kain alikuwa na mzigo unaitwa wivu, na hapo ndipo aliua ndugu yake Abel na wakakosana na Mungu. Bwana asifiwe. Ndio unasema, umesikia nikisema ya kwamba basi Wivu unachangia mambo kadhaa pale. Inabeba kitu kinaitwa kutosameheana na kukosa upendo. Mtu ambaye ako na wivu hakuwagi na upendo hata kidogo. Na ndivyo ningetaka nikuambie, ujiangalie sana, uone kama uko na kitu kinaitwa wivu. Na mtu hawezi kujulikana na mwingine, kila mtu anajijuaga. Hata kuna wengine wanakosaga usingizi kabisa. Uone mtu amechomoka hapa na kagari kapya, tuone dada ama ndugu ako na kagari kapya KCL, na akwambia hii ni yangu, sikupewa, si kahaya. Kuna watu hawatalala usiku huo usingizi. Lakini kutokuwa na wivu ni kusikia huwa ninafurahia baraka na progress of my brother and sister. Bwana asifiwe. Kwanza tunajua ya kwamba watu wale wanaenda mbinguni ni akina nani wakati tunatangaza harusi hapa? Ni watu wangapi ambapo huwa hawakuji harusi? Siwezi kwenda kwa hiyo harusi. Nakaa nyumbani wapike. Hata kwanza tukisema harusi ilikuwa so successful on Saturday, ndugu fulani na sister fulani walifanya harusi kama mzuri, unasikia kama utatapika mpaka unafunga macho mpaka tumalize hiyo statement. Tukishamaliza ndivyo unasema sasa tuendelee. Inaitwa wivu na ni mzigo, na ndio Paulo alisema uweke kando, maana itazuia ukimbie mbio kwa amani. Bwana asifiwe. Mimi nimeona watu wameniambia, pastor, usije ukaseme baraka zako kwa kanisa tafadhali, maana ninajua kanisa letu si nzuri. Nimekuwa na kanisa kali, watu karibu kuata ni wachawi wa kiroho tupu wamejaa pande hiyo. Kusimama useme nimeanza biashara, within 6 months imeanguka. Maana kuna watu hatari mpaka wanadeclare fasting of kuroga. Anaweza fuga siku 7 aagushe biashara ya mtu, lakini hawezi kufuga siku 7 pepo iondoke katika mtu fulani. Tukimwambia sasa tunataka kuambia huyu dada maana ako na pepo, 7 days fasting hawezi dhubutu kufuga. Lakini akisema ni fasting ya kuroga, we atagoga mpaka 14. Hata itakuwa ni dry fasting. Nione hiyo ka business kameporomoka. Hata wengine wanafunga ndivyo business ya mtu ya familia ya mtu yaguke. Tafunga mpaka hiyo kanyumba iharagane. Inaitwa wivu. Na hii ndio itafanya watu wengi mtashangaa walikuwa wazuri sana, mpaka wengine utakuwa unauliza malaika, haya we Gabriel, unataka kusema huyu hataingia? Gabriel anakuambia wacha. Huyu alikuwa mbaya sana, ni mzigo ilimzuia. Na ni watu togoragia kanitha. Ndio alikuwa anatuongoza kanisa. Tumeshangaa kweli kweli. Gabriel anakuambia hakuwa na dhambi, lakini problem ilikuwa ni mzigo. Bwana asifiwe. Na tukiongea habari ya wivu, hapana ishukua kwa rahisi, maana wivu ni roho hatari, huwa mpaka wadugu wameoa wanasikia wivu kwa wake zao. Unaona mzee anaangalia mama namna hii, hey, vile unaendelea na kuingia ukiinuka kifedha. Unaona mzee haongei tena, na anatumia all mechanism kuona ya kwamba mama atapata pesa tena. Na wamama hivyo hivyo ni hatari, na wengine watoto. Haya, kama uko naye unaandika number 1 ndina kamurigo. Na wivu inakuwa na kilo kama ngapi nikijaribu kupima? Nafikiri inakuwa around 45 kgs. Sasa niambie uko na mzigo wa 45 kgs kiroho umebeba. Na bado unasema on your marks. Mimi nataka kwenda katika safari ya imani, tutazunguka mara kama tuadiwa. Uoga mtupu. Tashindwa. Na mtashangaa mkiona wengine. In fact, maana mbinguni itasomwa. Kila mtu ile dhambi ama makosa imefanya akose kuingia ndio hii. Number 1. Ile kitu ilifanya mtu fulani asiingie ni mzigo alikuwa naye ya wivu. Uone ni mzigo peke yake ya wivu. Peke yake imekufanya usiingie, utalia sana. Na the best thing ni kuambia Bwana, hiyo mzigo kuanzia sasa nimeiweka chini katika jina la Yesu. Mzigo ingine ni nini? Masengenyo. Ninajaribu kuambia ile mambo maana watu wengine huwa wanajiuliza, kama Mungu najua sitaingia, kwa nini ulinitumia siku ya Jumapili na watu wakabarikiwa? Kama Mungu mimi ni chukizo kwako, kwa nini basi ulinitumia na watu wakabarikiwa? Ningetaka nikuambia ulitumiwa maana hauna dhambi hata kidogo. Mwenye dhambi ndio atumiagwi na Mungu, lakini wenye mzigo wanatumiwa kweli kweli.
Na la pili ambalo ningetaka kuongea, mzigo wa pili ni ile inaitwa masengenyo, mushene. Si mnajua masengenyo? Hata nafikiri kuna mitume ambao walikuwa na vitu kama hii. Watu kama Judas, usifikirie walikuwa watu wazuri. Judas alikuwa anaona tu kuna mama amekuja hapo na mafuta, na alikuwa among the 12. Ambaye mpaka kutoa pepo alitoa, wakitumwa wawili wawili, alitembea na ndugu yake partner. Twende tukatoe. Ripoti zikiletwa, kuna pali unasikia, lakini Judas hakuleta ripoti. Si wote walileta. Walileta ripoti kumeendaje? Na kwambia Bwana Yesu. Judas alikuwa anasema, mimi nilikuwa ninasema tu Jesus, pepo zinaanguka kama kitu kingine hapo. Lakini Judas huyu huyu aona mtu amekuja na chupa ya mafuta, ameita wanafunzi kama sita, ukaide mwire. Mtu huyu ni pesa anatumia bure, hatufai kumfuata, si mzuri. Inaitwa masengenyo. Kwa hivyo ni kusema upande wa kutoa pepo ametoa zote, upande wa masengenyo ako hapo, wanaitwa inciters. Masengenyo ndio ina incite watu. Mnaona tufanye namna gani? Tununue hiyo vitu. Haya, hapana, tufuate hiyo vile pastor anasema, vile chairman alitangaza ni vizuri kufuata. Si vizuri. Hii una incite watu kama 30 ama 10. Lakini on Sunday ni wewe uko hapa. Mimi ningetaka niwaambie wadugu na wadada, nataka tuinue mikono tuanze ibada. Hata kabla tujainua mikono, unasikia watu wameanza kutabiri kwa kona, kwa kona. Kwanza watu hawa wanakuwa na masengenyo, hawakuwagi na opposition katika mambo ya kiroho, maana shetani anajuaga ni wako pande yetu. Reke marutio wira, reke mahure marime mugunda, wacha walimalime huko wafanya fanye, lakini najua at the end of the day wako upande wetu. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo watu wengine wako kwa sasa. Ni wazuri sana hapa, lakini kwao wako kama ile inaitwa woofer. Unajua woofer inakuwa na saudi mara kama sita. Kitaka ile kidogo, kitaka ile bass, na ni woofer tu ni moja. Kitaka ile ya katikati hapo. Lakini sasa tukifika mbinguni ndivyo utaona hatari. Jambo lingine ni gani? Najaribu kuwasaidia maana Bwana alinisaidia mizigo ndio mingi kwa kanisa lake. Dhambi watu wameshida. In fact watu ni wazuri sana. Tumekomaa pande hiyo. Hakuna mtu ambaye anafanya dhambi. Watu wamekuwa katika ile inaitwa kukomaa, kugimara. Lakini mizigo ndio imelalia wengi. Na ndivyo unakuta mpaka watu wengine kuserve God inakuwa ni problem. Hata mtu mwingine anajiuliza, kwa nini situmiki vile ambavyo nasikiaga ninafaa kutumika? Natumika nikiwa na kitu kinanifunga, na ukiangalia huoni vizuri. Nataka nikuambie na mzigo. Maana dhambi tukiongea watu wengine hata hiyo hawana. In fact, kama ugali unafanya dhambi, kuna watu ambao saa hii wanamaliza 1 week bila kufanya dhambi. Wanajua kujiweka imara, wamekobolewa katika njia zote, hawana tamaa hata kidogo. Perfect. They are holy, ni white kama hii sakafu unaiona hapa. Lakini mizigo ndio problem. Mzigo mwingine ambao ningetaka kukuambia unaitwa mawazo mabaya. Mungu ameturuhusu kuwaza, maana sisi ni watu. Lakini mawazo hiyo yako iwe ni mawazo mazuri, si mawazo mabaya. Na shetani ameletea watu wengine mawazo mabaya. Ukitaka kujua uko na mawazo mabaya, ni vile huwa unafikiria wakati uko peke yako. Mawazo mabaya hatuwezi kuiona hapa. Sasa hapa tunawaza mawazo mazuri peke yake. Vile watu watakuja kwa kanisa wajae. Hii leo ibada itaanza saa ngapi? Hii vile ambavyo tunaamini leo Mungu atatenda jambo, inaitwa mawazo mazuri. Lakini mawazo mabaya ni wakati uko peke yako, kwanza wakati umekula na kushiba. Unajua ile muhuko ya makaa wakati inachomwa. Ndivyo sasa watu watoe wakakisha moto. Saa hiyo kwa zile umeshiba unatoa moshi kama hiyo, unawazaga namna gani? Na ndivyo ningeadvise watu tafadhali, maana ni vizuri kila mtu kujipima. Kuna mtu mzuri sana wakati ambapo yeye mwenyewe yako na njaa. Kama hajakula vizuri, anasikia hajakula lunch na sapa hakukula jana vizuri, unawaza vizuri sana, mawazo yako ni very very clean. Lakini wakati ambapo umekula vizuri, kwanza umekula nyama choma, umemaliza bafu, umeweka hapo, pepo ndio hiyo kwa akili, umeanza kuwaza mawazo mabaya. Kama unajuaga hivyo, ni vizuri kusema kutoka sasa mambo ya chakula nyingi marufuku. Bwana asifiwe. Unajua shida kanisa siku hizi za mwisho tukiongea habari ya chakula ni shida. Maana tuko kwenye kizazi kile ambacho chakula Maandiko inasema tutakuwa watu warafi sana, adumedete kulia mpaka saa 9. Nimesikia nimelegea na nikaona baada ya kukufa tu bure bure. Na wazee kama sisi baada ya kuhaibika unatoka ati ni maji unataka. Na wadada ambao tumeoa mkubali kubeba maji na dhamo na jagi unaweka kwa table room. Ndivyo mzee akisema anataka kwenda kukunywa maji unamwambia emaya haha. Bwana asifiwe. Tuko kwa gani? Mawazo mabaya. Ni vizuri kuangalia mawazo yako tafadhali. Pamoja, kama kuna kitu ambacho nimeona kizito kukombolewa ni mawazo, mafikira. Na mawazo mabaya inaweza kukudumisha katika shida. Either ikudrive katika njia za kishetani ama ikulimit, izuie kufika pale ambapo unafika. Maana ujue imani yako kufika kwenye hatima yako mpaka mawazo huwa inashagia. Bwana asifiwe. Sema unajua maandiko unasemaje katika Hebrews hii tunasoma? Pahali fulani I think ni 11 verses 20 kule chini. Inasema wakati Sara aliketi chini akamhesabu ya kwamba aliyemwahidi atapata mtoto ni mwaminifu. Maandiko inasema ndipo alipokea uwezo wa kupata mimba. Sara alikuwa na problem ya mawazo. Maana alihesabu na akili za mtu kupata mtoto is very very hard kulingana na ile miaka niko naye. Ibrahimu hata ni bure. Hata kuna haja kuongea habari ya mzee wangu Ibrahimu hapa, kuna kitu anaweza fanya. Alikaa miaka I think karibu 30 kitu. Ndivyo kabla kutoka wakati Mungu alimpromise mpaka pahali alipata mtoto ilikuwa karibu miaka 30. Lakini alipoketi chini akaondoa mawazo yake ya kujishusha na kushusha imani yake, akasema God is so faithful. Hawezi kunidanganya. Na alisema kupitia mimi nitapata. Na Mungu anaweza perform miracle katika njia zake. Mawazo hiyo yake ya kujishusha ikaondoka. Maandiko inasema ika create faith, akapata mimba. Watu wengine in fact destiny zenu mnajaribu kwa sababu ya mawazo yenu. Mmechangia katika habari ya kusacrifice mpaka mmetoa vows, mmetoa mpaka CD, mmefanya kila kitu biblically, lakini ifikapo kwako inaweza kweli kufanyika. Mtu mwingine Mungu alikupromise utapata biashara, utaenda mbali, lakini ukiangalia mpaka habari ya mahesabu ya biashara unaangalia sasa hapa ni 50-50. Uachane na dania ukauze vitu vingine, maana ni Mungu alisema. Ondoeni mawazo mabaya, mtafika na mtapiga hii mbio ya imani vizuri kulingana vile inavyostahili. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi kuna mambo mengi Mungu alinipromise zamani. Na nilishangaa, nilikuwa ninaangalia ninaona ya kwamba hii maana ni Mungu amesema, I think inaweza happen, ama watoto wangu wao wenyewe Mungu watimize. Maana mtu ameokoka hana viatu, hana nguo, hana kwao, mpaka nyumba inafungwa na nikanyumba sigo. Alafu Mungu akupromise mambo kubwa, utaenda, utakutana na watu si wa kabila yenu, utahubiri. Haungeweza kuamini. Nanyi ningetaka niwaambie, ondoeni habari, mawazo mabaya inaingia katika habari ya kujipima na ile hali uko kwa sasa. Unajipima sijasoma, unajipima sina nguo, unajipima hata sijalipa nyumba. Na kwambia hata kama uko na arrears ya miaka ama miezi 6 haujalipa nyumba, na Mungu ameongea mambo makubwa kukuhusu, wachana na arrears. Uwe na mawazo mazuri, ni Mungu alisema nitapata. Hiyo ndio inaitwa faith, na ndio inaitwa kukimbia kwa njia inayofaa. Bwana asifiwe. Kwanza nataka niondoe watu mawazo mabaya. Mtu mwingine anajiangalia, hata wengine mko na mawazo mabaya kulingana na vile daktari alisema. Mungu aliniambia nikule vitu kama hizi miezi 6 nitakuwa nimeondoka kulingana na vile afya yangu ya kimwili imefika. Mimi nataka nikuambie, wewe uko na nyama, unaogea, damu yako inatembea vizuri. Na Mungu na yule ambaye alikuwa ni mifupa mikafu, yaani mifupa imetawanyika kabisa, mifupa moja iko Githurai, ingine iko Thika, ingine iko hapo. Na Mungu alikusanya pamoja by faith iliyokuwa kwenye mtumishi wake, na ikapata nyama ikatembea tena. Siwe ni better? Ondoeni mawazo mabaya ya kujishusha. Bwana asifiwe.